Na mtazamaji wa channel ya Bio Media, katika kuhabarika, katika kuiangazia yale mengi ya kihabari ambayo yameweza kugonga nyoyo na kumeka headline. Leo tuko na Bwana Bugatti Manara. Yeye amegombea nafasi ya usemaji Simba Sports Club baada ya Ahmed Ally kupandishwa cheo. Mashabiki wa mkataa wamuita mnafiki. Mambo ni gani kwa bwana mkubwa Bugatti? Ambatana na official Rose D kupitia Bio Media Channel mpaka tamati, si ndio? Hii ni timu ya Simba Sports Club kwa mara nyingine tena imekuwa gumzo mitandaoni, mitaani, baada ya kuibuka kwa taarifa kwamba nafasi ya msemaji wa klabu hiyo iko wazi kufuatia aliyekuwa msemaji Ahmed Ally kupandishwa cheo katika klabu hiyo. Sasa habari hii imevutia hisia kali sana kutoka kwa mashabiki, wadau wa michezo na hata watu maarufu ambao wameonyesha nia ya kuchukua mikoba ya msemaji wa klabu hiyo kongwe barani Afrika. Na Ahmed Ally ambaye alidumu kama msemaji wa Simba Sports Club kwa muda usiopungua kama miaka miwili hivi, kiukweli alifanikiwa kujizolea heshima kubwa sana kutokana na namna ambavyo alikuwa akihimili pressure, kushughulikia vyema taarifa za klabu, lakini pia kujibu mashambulizi kutoka kwa upinzani wake, hususan Yanga Sports Club. Ujasiri wake, umahiri wa lugha na uwezo wa kushirikiana na vyombo vya habari uliweza kumfanya basi Ahmed Ally kuwa mmoja ya wasemaji bora kabisa ambao waliwahi kutokea katika historia ya vilabu Tanzania ama katika klabu hata ya Simba Sports Club. Na hata hivyo pia kupandishwa cheo kwake kumeacha pengo kubwa kiukweli ambalo sasa limevutia maombi na hamasa kutoka kwa watu maarufu na waandishi mbalimbali wa habari. Kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa na Swahili Media, zaidi ya watu 10 kiukweli wao wameonyesha nia ya kujaza nafasi hiyo. Kinachowashangaza wengi ni kwamba kati yao kuna majina makubwa sana ambayo yanajulikana sio tu kwenye tasnia ya michezo bali pia hata kwenye masuala ya siasa, burudani na habari. Hatua hii inaibua mjadala mpana sana kuhusu nani anayefaa zaidi kushika nafasi hiyo na kuendeleza rekodi ya Simba ya kuwa na msemaji mwenye mvuto mkubwa kwa umma. Hilo ni swali la kujiuliza. Lakini kwa upande mmoja, wapo waandishi wa habari wa michezo ambao tayari wana historia ya karibu na Simba Sports Club na kiukweli wanaifahamu vyema sana kwa undani timu hiyo. Na waandishi hawa basi wamekuwa mstari wa mbele katika kuripoti michezo ya Simba. Hivyo mashabiki wengi wanaamini wanaweza kuwa chaguo sahihi kutokana na uzoefu wao katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini pia wako pia wachambuzi wa soka ambao wanaaminika kwa umahiri wao wa kuchambua mechi, kuzungumzia mikakati ya timu na kushiriki mijadala mikali kwenye vipindi vya televisheni pamoja na hata redio. Kwa upande mwingine bana, mtazamaji wa Bio Media, baadhi ya watu maarufu nje ya tasnia ya michezo nao wameonyesha pia dhamira ya kwamba nafasi hiyo ambayo imeachwa wazi na msemaji Ahmed Ally. Miongoni mwao ni watu ambao wanaotajwa kuwa na ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ambao mashabiki wanaamini wanaweza kulitumia jina lao kubwa kuvutia wadhamini, kuimarisha taswira ya klabu ya Simba kitaifa na hata kimataifa. Lakini pia mjadala mkubwa umeibuka kuhusu iwapo umaarufu pekee unatosha bila kuwa na uelewa wa kutosha kuhusu klabu ya mpira wa miguu kwa ujumla. Ni swali pia ambalo limeacha watu katika sintofahamu kwamba nafasi inazibwa na nani. Nafasi ya msemaji wa Simba Sports Club si kazi nyepesi, utakumbuka. Inahitaji mtu mwenye weledi, uwezo mkubwa wa kuwasiliana na uvumilivu wa hali ya juu kutokana na presha ya michezo, maneno ya mashabiki na changamoto za kisiasa ndani ya mpira wa miguu. Nani atahimili? Mashabiki wa Simba bwana, wao wanajulikana kwa kuwa na matarajio makubwa, na mara nyingi msemaji ndiye ambaye anabeba mzigo wa lawama pale tu ambako timu inapata matokeo mabaya. Hivyo basi, unaweza kuona namna ambavyo nafasi hii sio tu heshima bali pia ni jukumu kubwa ambalo linahitaji ujasiri wa kipekee. Na wakati mjadala ukiendelea, baadhi ya wachambuzi wanasema Simba inapaswa kuangalia zaidi uwezo na uzoefu badala ya umaarufu pekee, kwa sababu unaweza usitoshe. Lakini pia wanashauri klabu kufanya mchujo makini ili kuweza kupata mtu atakayekuwa daraja kati ya viongozi, wachezaji na hata mashabiki bila kupoteza mvuto wa klabu hiyo. Lakini pia yako maoni kwamba msemaji mpya anapaswa kuwa na mbinu za kisasa za mawasiliano, akizingatia nguvu ya mitandao ya kijamii katika kusambaza taarifa na kutengeneza taswira ya timu hiyo kubwa kweli kweli.
Kwa sasa uongozi wa Simba Sports Club haujatoa taarifa rasmi kiukweli kuhusu lini ataapishwa msemaji mpya. Hata hivyo, majina mbalimbali yanaendelea kuzungumzwa huku mashabiki wakisubiri kwa hamu kuona na kujua nani ambaye atachukua nafasi ya Ahmed Ally. Hapana shaka bila mtu ama kila mtu ambaye atachaguliwa atakuwa na jukumu kubwa sana la kulinda heshima ya Simba, kuendeleza ushindani dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Sports Club na kuweza kuimarisha mawasiliano kati ya klabu ya umma, si ndio? Nafasi hii bana ni fursa adimu kiukweli, na huenda sasa uteuzi wa msemaji mpya ukawa chachu ya mabadiliko makubwa ndani ya Simba Sports Club. Swali kubwa ambalo ninakuacha nalo mtazamaji wa Bio Media, ambalo pia limewacha watu wengi hewani, liko hewani kwa sasa, ni kwamba je, Simba watachagua mtu maarufu kwa jina au mtaalamu wa kweli mwenye uwezo wa kudumu kwenye nafasi hii yenye changamoto nyingi? Mashabiki wanatamani kuona msemaji atakayefikia hadhi ya Ahmed Ally au hata kuzidi kiwango cha Ahmed Ally atakuwa nani, kwani matarajio yao ni makubwa kuliko wakati wowote ule. Kwa sasa hivi macho masikio ya Bio Media tunaangazia katika Simba Sports Club ili kuona nani ambaye anarithi mikoba ya Ahmed Ally. Endelea kusubscribe, kushare, kulike ili tujue update ya taarifa hii itakuwa ni gani. Jina langu ni Official Rose D. Endelea kusubscribe, kushare, kulike, itakuwa inapendeza zaidi. Uwe na wakati mwema till next up.